Ndio.
Wa kuamkia leo wakiwasili baada ya takriban ni wiki kama tatu hivi, si ndio eh?
Ndio.
Kule Uturuki pre-season, na sasa wanaenda kujiweka sawa kwa ajili ya Simba Day, kisha wapae kuelekea pale jijini Tanga ambapo watakuwa na kibarua cha kulisaka taji la kwanza msimu huu. Mimi katika peji yangu ya Instagram juzi niliandika nikasema msimu huu hakuna mtu wa kuchukua mataji matatu, treble. Wewe tuambie unataka kuchukua ngao ya jamii.
Tayari ushatoa hiyo taswira hiyo.
Nimeshatoa hiyo taswira, hakuna mtu wa kuchukua ngao ya jamii peke yake anaangaliwa. Hakuna kusema eti unachukua Premier League unaangaliwa. Hakuna kuchukua FA unaangaliwa.
Kwani siku zote walitaka
Yaani sio watu walitaka, ndio walitaka mataji.
mpira kule
Ila si
Kwani Simba walikuwa hawataki mataji hao?
mkule mkule mkule, nikwambie kitu kimoja, usajili tu hautoshi kukupa ubingwa wewe. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitajika wewe kuwa bingwa.
Sasa tutavijua. Sasa tutavijua, lakini mimi nishaweka
Yaani hakuna mkule, hakuna msimu unaanza afu watu hawaendi kushindania ubingwa.
Sasa unasikia
Yaani inatokea umezidiwa au wewe umejikanyaga katikati hapo.
Hansi una hoja. Ni jambo ambalo linawezekana msimu wa 23 24 Yanga iwe Simba iwe Azam FC iwe Singida FGFC iwe Tabora FC kuchukua mataji yote, lakini Singida wao tunawaweka hapo kwa sababu ni wanne ambao wanaanza na ngao ya jamii, Azam Sports Federation pamoja na ligi kuu. Hilo ni jambo ambalo linawezekana, ila Winga yeye amesimamia kwenye hoja kwamba kwa maono yake, kwa mtazamo wake, anaona ni jambo ambalo haliwezekani.
Msimu huu.
Lakini na yeye pia umekuja na hoja kwamba usajili tu ambao uliofanyika sio garantii kusema kwamba inawezekana ama haiwezekani.
Ndio. Yeah. Yeah. Haiwezekani. Ndio.
Sasa Simba, wewe mpaka hivi sasa timu gani ambayo unaona una matumaini nayo?
Yani una vitu vingi. Una bahati.
Nani wa kuchukua yote matatu?
Wewe mpaka hivi sasa yani tuachane na hiyo kwamba usajili hawezi kutoa mwanga, lakini wewe kwa hivi sasa ukiangalia
Wewe tuambie. Nani ambaye anaweza akapiga treble?
Yenyewe mnajichanganya tu. Hilo jibu haliwezi kutoka saizi mpaka baada ya ngao.
Asante Job, una akili sana.
Sasa uzuri pia na nyie pia mmejiongeza.
Job ana akili sana, Job. Job ana akili sana.
Nilijua utatumbukia humo.
Job nipe tano mwanangu, una future sana.
Msikilize Robertinho.
Ila amekusaidia.
Una future sana Job.
Amekusaidia.
I'm satisfied about our camping.
Akunusuru.
The first point is very, very positive. We prepare before camp 3 weeks, and the first week we give priority for physical training. Second week we give priority for technical and tactical training, and the last week tactical and friendly games. Our performance was good, nice, because now we can use two groups. The first group in high level, very good condition, and second group come later, okay, after 1 week, maybe they go stay the same level. I'm happy about this because we have important competition you have now, and the Simba Days is important date for the club, for everyone, for the fans. It's very, very, very important. But in second point, you have international competition, and after Premier League is our objective, okay? Now I have the option, for example, for second half, because now we have some new players with good quality, for example, Fabrice, Onana, many, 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 many good players, okay? It's very, very important. Congratulations for my club, Simba Sports Club, for president, for dirigent, because now we have a good balance for change. Sometimes we have injury, I can use another one the same level. It's very, very important. But listen, don't forget, our cup was very, very positive. And about the performance and result, about that I'm satisfied. Congratulations everyone.
Yes, ni mzee wa Objective.
Objective.
Mzee wa Objective Robertinho.
Robertinho Oliveira.
Yaani pamoja na yote ambayo ameyazungumza, nimechukua eneo hili. Safari hii Robertinho ana machaguo mengi. Ndio maana Robertinho anatabasamu kweli kweli.
Yes. Ndio maana Robertinho anavimba.
Na huu mjadala nakumbuka tuliwahi kuubainisha hapa kwamba msimu uliopita, je, kulikuwa na machaguo ya kutosha kikosi kinachoanza na kile ambacho kipo benchi?
Tunarudi.
Tunarudi hapa.
Ngo punda.
Punda. Sasa na mimi nakubatiza wewe leo ni mtangazaji punda.
Yusuf Mkule, mtangazaji punda.
Mtangazaji punda.
Hii haimaanishi unanifutia AKA zangu zote. Winga nyota na tishio zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni.
Yaani huko
Hii ukiweka kiungo punda unataka kunipa nafasi. Okay, fresh.
kwenye winga tumekutoa kama ambavyo nisikilize, kama ambavyo akina Valencia, akina Young baadaye walitoka kwenye winga kwa fullback.
Naweza nika play role yoyote mimi.
Sasa nimekutoa kwenye winga, nimekuweka pale sasa hivi wewe ni mtangazaji punda.
Na siku zote haya majina tunapeana. Anuari mwanzoni alikuwa ni mzee wa takwimu. Nikamwambia bana, twende na rais wa takwimu. Sasa Job Jobu amekuja na mtangazaji punda.
Na sababu nyingi za kumpa hilo jina. Wajua Mzamiru wa kupewa hilo jina kwa bahati mbaya ni mzigo anaoupiga.
Oya, asante sana Azam TV. Nyingi sana, lakini mimi nimechukua hii moja kwamba safari hii ana machaguo mengi sana, na ukimsikiliza kocha anazungumza hivyo, na yeye pia unafanya ile katafiti kadogo kadogo. Kwa maana gani? Ukitazama eneo la kiungo waliokuwepo, Mzamiru na Sadio,
Yeah.
amekuja Fabrice Ngoma. Kwa watu wa karibu ambao wamenipenyezea, yani hata wale waliokuwepo hivi sasa wana ile hali fulani ya pressure kwamba tumeletewa mtu, ushindani wa namba utakuwepo.
Yeah.
Twende eneo la kiungo, attacking midfielder. Kina Chama wenyewe wanajua kuna kina Onana, kuna Miquissone, kina Saido.
Saido.
Wao wenyewe pia tayari wanaona kuna mshtuko tofauti na msimu uliopita.
Pressure.
Mzamiru alikuwa anakula bata tu, Sadio Kanouté anakula bata, akimwangalia nyuma yupo sawa sawa dogo. Sasa safari hii kuna ushindani wa namba kweli kweli, na hii ndio maana inampa kiburi Robertinho.
Nimewahi kuandika nikasema ukitazama kwenye msimamo wa ligi kuu msimu uliopita utagundua Simba ndo timu ambayo iliconcede magoli machache, ndo timu ambayo ilifunga magoli mengi.
Yeah. Ndio.
Lakini kwa nini hawakuchukua ubingwa? Kitu ambacho kiliwafanya Simba wasichukue ubingwa ni kwa sababu sare zilikuwa ni nyingi na magoli walikuwa wanafunga mengi kwenye michezo tofauti tofauti. Yaani unakuta mechi moja wanampiga mtu goli 5, goli 4, lakini mechi inayofuata ni 1-1 au bila bila.
7.
Sio kama tunaelewana? Ni kwa sababu Simba walikuwa wana first 11 nzuri. Yaani wale wachezaji wao 11 wanaoanza ni wazuri.
Yeah.
Lakini wale ikitokea kati ya wale 11 wawili hawana mchezo mzuri au wamechoka, hakuna mtu sahihi anayetoka bench kuja kubadilisha mchezo. Sio kama tunaelewana? Kikosi cha Simba kilichokuwa kinacheza ndo kile kile kinacheza leo kwenye FA, kinacheza ligi kuu, kinacheza CAF Champions League. Msimu uliopita Simba hawakuwa na luxury ya kubadilisha wachezaji. Sio kama tunaelewana? Yaani Chama akichoka hana mchezo mzuri. Saido Ntibazonkiza hana mchezo mzuri. Kocha inabidi akomae naye huyo huyo mpaka mechi ishe. Kwa mfano, tazama mechi na Singida 1-1 kule Liti. Simba wameconcede goli kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wamepush goli likarudi. Kuanzia dakika ya 70 walikuwa wanahitaji nguvu mpya kutoka benchi kuja kufanyaje? Kushinda ile mechi. Hawana, ndo anachukua akina Peter Banda ambayo wametoka injury miezi mitatu, hawana fitness, wanashindwa kudeliver.
Na ndio huyo alipata goli la kusawazisha, si ndio?
Ya, ndio. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo tazama mechi ya Wydad Casablanca. Ile mechi pamoja na kwamba Simba walipoteza 1-0 mechi ya marudiano, lakini kuanzia dakika 70 80 unaona Saido, Chama wamechoka totally. Lakini Robertinho akiangalia bench kuna nani ambaye atakuja kunipa hata nusu ya kile ambacho Chama anafanya uwanjani? Hayupo. Kwa hiyo inabidi Robertinho akomae nao mpaka dakika 90 wale wale.
Hawakamue wale wale.
Kwa hiyo Simba hawakuwa na hiyo luxury ya kubadilisha kikosi.
Yeah.
Hawakuwa na game changers kutoka benchini, kitu ambacho mpinzani wao mkubwa Yanga ilikuwa ni silaha yake ya kubani. Kocha wa Yanga alikuwa na luxury ya kubadilisha karibu wachezaji hata 7 na timu ikashinda. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo this time kitu ambacho wamekifanya ni kusajili wachezaji wenye quality ambazo zinashabiana. Yaani leo dimba la chini sasa kwenye namba 6, kwa sababu Robertinho anatumia namba 6 wawili.
Wamemsajili Fabrice Ngoma. Kuna huyo Hamisi Kaja, si ndio? Kuna Kanute, kuna Mzamiru. Kuna Nasoro Kapama ambaye hazungumzwi. Hatujui msimu ujao atakuja vipi. Hao wote watano hakuna mwenye uhakika na nafasi. Yaani lazima watashindana ili mtu aingie kwenye kikosi cha kwanza.
Wapo wenye uhakika na nafasi kwenyewe na kukatalia bana.
Hapo nani?
Unasikia?
Kwenye hilo wapo wenye uhakika na namba.
Ukitoka kwenye hiyo position ya chini kwenye namba 10 kutakuwa kuna ushindani wa watu hawa wawili, Saido Ntibazonkiza na Chama, kwa sababu sitegemee this time kama Saido atakuwa anatokea pembeni, kwa sababu pembeni tayari wana watu wengi.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ni either Chama either Saido kwenye namba 10. Anaye perform vizuri kwenye uwanja wa mazoezi ndo huyo huyo anachukua nafasi. Kwa hiyo ushindani utakuwepo. Eneo la pembeni hilo halihitaji yani maelezo. Yani unaonana ambaye msimu uliopita kahusika kwenye magoli 34 kwenye ligi ya Rwanda. Na ukimtazama technically yuko vizuri.
Yeah.
Ni moja kati ya wachezaji wenye umbo la kupress. Kwa hiyo anaingia moja kwa moja kwenye falsafa za mwalimu.
Kutokea pembeni.
Kutokea pembeni.
Kramo.
Una Miquissone. Nani asiyejua quality yake? Sikiliza interview ambazo anazifanya na kuonesha yuko tayari. Yuko tayari, yuko tayari.
Na hata mwenyewe pia amezungumza, watu wanasema nimenenepa, nimenenepa, hilo amelikanusha.
Anasema kazi yangu itafanyaje?
Anasema itaongea ya.
Itaongea.
Mimi naomba
Kwa hiyo inakuonesha wazi kwamba ni mchezaji ambaye yuko tayari.
Yeah.
Watu hawamzungumzii Kramo Albin, lakini ni mmoja kati ya mawinga wenye quality kubwa sana na ni finisher mzuri.
Kramo hatajwi sana.
Mimi nadhani nikipanga rate ya mawinga wa Simba mbele ya goli, nadhani clinical ni Kramo Albin akilitazama goli. So kutakuwa kuna hiyo competition pembeni. Hatujamsahau Kibu Dennis ambaye naye amefanya vizuri kwenye pre-season. Kwenye eneo la mwisho pale mbele hatujui hali ya Moses Phiri, msimu ujao anakuja vipi?
Yeah.
Jean Baleke tunajua alipoishia, hatujui atakapoanzia.
Kapteni naye naona
Kapteni naye azungumzwi, lakini you never know msimu ujao anafanyaje, anakuja.
lakini yeah.
Kwa hiyo unatazama kila position ya uwanja.
Yeah. Kuna Chilunda naye huyo ameingia hapo
Kuna Chilunda pia. Kwa kuna yule bwana mdogo ametoka Zanzibar.
Yule dogo Mohamed Musa.
Mohamed Musa.
Naye anaweza akaja kuwashangaza watu, wanakuwa kama Ibrahim Bacca.
Fundi yule mtoto. Fundi yule mtoto.
Yani kwamba Bacca msimu unaanza watu wamzungumzie, lakini anakuja from nowhere, anataka namba
Akeko.
Lakini kikubwa la hizi ni fundi aongeze tu ile kujituma mazoezini, amshawishi mwalimu.
na performance. Yeah. Kwa kumalizia hapo,
Hii nako inategemeana na mwalimu ni muumini wa kuwaamini wachezaji kirahisi. Unajua Young Africans moja kati ya kitu ambacho kiliwasaidia sana na that last season tukaona kwamba mwalimu akawa na option nyingi sana, ni alionekana ni mtu wa kugawa yani nafasi.
shida ni mkule, unajua tunashindwa ku sijui labda tuna mitazamo tofauti.
Hivi Robertinho anacho kile ambacho alikuwa nacho Nabi?
Unajua winga una hoja.
Maana sasa ndio matunda ya Nabi watu wanafaidi.
Ili uaminiwe basi pia kuna kitu lazima umridhishe mwalimu. Ndio maana mwalimu hatoi tu nafasi kwa mchezaji kama vile anavyogawa pipi.
Lakini mwalimu nako anakimbiza target alizopewa.
Mwalimu naye anakimbiza target hapo na kuelewa vizuri sana.
Mtazamo, unajua mtazamo sometimes inaweza ikawa inapishana.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza, ili hivyo vitu vyote vifanyike, mwalimu mwenyewe awe tayari au awe na fikra ya kufanya hizo twisting ambazo mnazizungumza. Huko kote mnakomzungumzia Yanga msimu uliopita, kitu cha kwanza, credit ya kwanza lazima iende kwa Nabi mwenyewe ambaye alikuwa yuko tayari kufanya hiyo twist muda wowote. Unajua kuna muda ambao Nabi alikuwa anamweka nje Azizi afu wakati anaonekana ndio key player.
Ndio.
Yaani huo moyo kwanza wewe uko nao.
Sasa kwa anamweka nje Jojobu kwa sababu Feitoto kwa anafanya vizuri.
Alafu
Hawezi kuwa na kiburi cha kumwacha mtu nje Aziz Ki ambaye amesajiliwa kwa pesa nyingi, watu wana matarajio makubwa, lakini anadiriki kumweka nje kwa sababu anaamini yupo Feitoto ataleta matokeo chanya. Ndio.
kuna wakati ambao Azizi kakaa nje na Fei alikuwa tayari hayupo kwenye club. Si ni kweli?
Ndio.
Ndio.
Sasa ndio nisikilize sasa, ndio nisikilizeni basi.
Mudathiri anafanya kazi vizuri.
Ndio upendo ulivyoanza kutawanywa na Profesa Nabi.
Nisikilizeni. Nisikilizeni. Mudathiri ambaye alikuwa amekaa miezi 6 nje, ambaye hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini sana ndani ya uwezo wake kwamba atakuja kuleta impact ya haraka. Si umeelewa? Ndio maana nikakwambia kinatakiwa kianze na mwalimu kuwa na huo uthubutu. Unanielewa? Alafu ndo hayo mambo mengine yanatokea. Lakini cha pili, au Yanga mnaosema alikuwa na luxury msimu uliopita, Yanga alikuwa na luxury kwenye eneo la midfield tu.
Winga na forward hakuwa na hiyo luxury.
Jamaa walikuwa wanapiga mzigo kwa kwenda mbele wale.
Almost kuna mechi nyingi ambazo Mayele msimu uliopita akacheza akiwa injured.
Akiwa injured, nakubali.
Kwa hiyo eneo la nyuma.
Unakumbuka? Nisikilize Hansi.
Eneo la nyuma.
Umezungumza hapo, nisikilize na mimi. Kuna mechi nyingi ambazo Mayele kacheza akiwa half fit msimu uliopita kwa sababu hawakuwa na hiyo option ya kubadili pale. Na sio tu msimu uliopita, hata msimu wa nyuma yake. Kama nakumbuka moja kati ya mechi ambayo naweza nikaikumbusha hapa, mechi ya Yanga na Azam Chamazi, Mayele anafunga goli la acrobatic, kacheza na sindano kwa sababu hana option ya eneo lile pale.
Alikuwa hajaja Msonda.
Lakini ndio maana nakwambiaje, hata katika baadhi ya mechi zingine ambazo Musonda bado yupo Yanga, alikuwa analazimika kucheza akiwa half fit muda mwingine kwa sababu ni sehemu ambayo you cannot risk. Ila kwenye eneo la katikati pale ndo Yanga alikuwa na hiyo luxury. Leo atacheza Mudathiri, kesho atacheza nani, anaweza akabadili hivyo. Lakini sasa huko kubadili ndo ninakosema kunatakiwa kwanza kuanzane na ile uthubutu wa mwalimu mwenyewe. Anao? Umenielewa? Ndio tunakuja huko.
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Kuna muda ambao sasa hivi tunazungumzia Simba tayari ana possibility ya kuwa na hicho kikosi cha kufanya hivi na nini kutokana na maingizo mapya. Lakini haya maneno tunayoyaongea yote yanatakiwa yawe proven na performance ya wachezaji waliokuja. Kwa sababu ukiniambia Simba hawakuwa nayo luxury last season, walisajili wachezaji wengi sana kwenye dirisha kubwa la msimu uliopita. Si ndio? Lakini hiyo luxury waliikosa kwa sababu wachezaji waliokuja hawakudeliver.
Hawakuwa na ndio.
Umeelewa? Ndio maana ikaja hiyo kitu.
Kwa hiyo unarudi kule kule.
Ndio maana nikasema kwenye transfers
Ndio. Kwamba lazima
Sasa
kwanza ndo hapo sasa. Alafu tuje kwenye haya maingizo mapya ambayo yameingia. Ni wachezaji wazuri, yes. Lakini mimi mmoja kati ya watu ambao siwezi kuwa write off kwenye kikosi ni Saido Ntibazonkiza.
Saido.
Hawa wachezaji wote waliokuja, hakuna mtu mwenye profile ya Saido. Hakuna mchezaji mwenye CV ya Saido. Saido ni mchezaji ambaye muda mwingine mtu unaweza kumwrite off, lakini ukianza mpira anakupa difference yake yeye na wachezaji wengine wote unaojua wewe.
Performance ya Saido kwenye ligi ya ndani msimu uliopita na kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wapi ameonyesha performance kubwa?
Hiyo haina doubt. Hilo sio, haliwezi kuwa swali Mkai. Kwa sababu gani?
Ni swali wewe unatakiwa ulijibu.
Yaani ni kitu ambacho kiko wazi Mkai.
Ndio.
Ni yani kiko wazi.
Ndio.
Sema wewe unataka kudirect katika hoja ambayo unaitaka.
Job, Job, jibu swali
Mimi ni
Wewe jibu swali.
Job.
Nisikilize.
Job, jibu swali.
Twende straight.
Okay.
Job vipi mbona ruka kamba?
Siruki kamba.
Acha kuruka,
Nisikilizeni.
Jibu swali Job.
umeulizwa swali jibu.
Nisikilizeni. Nyinyi mnashindwa kuona ahead.
Mimi nakuelewa Jobu.
Mkai kuna point ambayo yeye anaitaka.
Ndio.
Umenielewa? Ndio maana mimi namtaka aende straight to the point. Anajua wazi kwamba kwenye ligi ya ndani ameperform zaidi.
Ndio.
Hamna mtu anayejua, hamna mtu asiyejua hilo swali, liko wazi.
Ndio. Kabisa.
Kwa mimi nimesema hivyo kwa sababu namtaka Mkai aende straight kwenye hoja yake ili nimjibu hoja.
Ndio.
Tusipoteze muda kuzunguka kwenye kitu ambacho kiko wazi hakihitaji tochi.
Ndio.
Kwa hiyo twende kwenye hoja yako sasa. Hoja yako ni ipi?
Sasa hoja yako wewe endelea juu ya Saido kwa sababu unaamini ana profile kubwa na unaamini ataendelea kuchukua nafasi katika msimu huu wa 23 24. Ndio hoja yako, wewe endelea kwenye hoja yako hiyo hapo, kwa sababu kwenye ligi ya mabingwa kiukweli Saido hakuonyesha performance nzuri.
Sasa mimi bado Sasa we mimi ndio ni sawa. Ni sawa.
Umeona, alikuwa down.
Ni sawa.
Ndio.
Na wewe unaweza ukanitajia mchezaji wa Simba ambaye ameperform kwenye klabu bingwa.
Kwenye klabu bingwa.
Ukaniambia huyu alikuwa outstanding kwenye performance za klabu bingwa.
Mzamiru Yassin.
Mzamiru Yassin.
Yeah.
Huyo ni eneo gani?
Kiungo.
Kiungo kipi?
Kiungo cha chini.
Maana yake sasa kwa kumtaja
Hata Inonga naye
Inonga.
yes, very good, very good.
alikuwa juu.
Shabalala mbona mmemsahau?
Yeah.
Yani very good, very good.
Shabalala. Ndio.
Maana yake sasa mnanitajia wote au mnanitajia wako kwenye eneo la ulinzi. Wote mnanitajia. Hamna hata mshambuliaji hapo.
Baleke.
Mnaanza kuhangaika sasa. Wote mlionitajia wako kwenye eneo la ulinzi. Kwa saying so, manake katika eneo portion kubwa ya wachezaji wa Simba katika eneo la ushambuliaji wote hawakuwa na performance nzuri. Saying so. Si ndio?
Lakini wana namba nzuri.
Nisikilize, saying so.
Lakini wana namba nzuri.
Of course.
Kwa sababu ukitazama katika orodha ya msimu uliopita kwenye ligi ya ndani tu, wachezaji ambao wamefunga mabao mengi ni eneo la ushambuliaji la Simba
Inawezekana ikawa Kwenye ligi ya wapi?
ya ndani.
Ambapo napo Saido yumo, sio?
Saido yumo. Sasa
Aha, Saido ndo top scorer Simba msimu uliopita.
ndio.
Si ndio?
Ndio.
Aha, okay, sawa.
Target ni nini hapa?
Target yangu ni kwamba
Target, kwa sababu mimi nikizungumzia Simba sizungumzii kwenye ligi ya ndani.
sasa
Na hilo lieleweke.
na mimi swali langu.
Mimi yani siku zote nikizungumzia Simba Young Africans naizungumzia Azam FC kwenye Champions League.
Swali langu. Swali langu. Swali langu.
Hapo Mkai, naomba nitie neno kidogo.
Ndio. Ndio.
Naona kulikuwa kuna hit, kuna joto kidogo limepanda hapo, naomba nitie neno kidogo.
Job hujajibu swali.